Hujawahi kufaidi, hujawahi kuona hela ya muziki. Unaposikia mtu anataka bilioni 1 kwa msanii ambaye amekuwa naye kwenye management au record label, yeye as a boss, ili amweze kumwachia, unaamini kwamba kweli thamani ya muziki wetu umefikia katika hali hiyo ya mtu kuweza kutuzwa bilioni 1?
Lakini tumekuwa Watanzania wengi tukishaingia kwenye lebo au mtu kukusapoti, ukiingia naye mikataba, mara nyingi mikataba inabana sana, kwa ana uwezo wa kukutajia kima chochote anachokitaka kutokana na ule mkataba, kwa sababu bosi ulikuwa na shida ya kutoka. Kwa hiyo kitachokubana wewe ni mkataba. Mimi kama sasa hivi nataka niwe bosi wako kwenye radio, mimi na michongo kutafuta radio ili ukafanye kazi, tule mkataba hapa, ukipata mshahara wako natukula nusu kwa nusu, sawa. Sasa wewe ikafika stage umechoka, unataka kuhamia radio nyingine, unaona, uachane mitikasi, lazima mimi nitakutajia kosti yangu ambayo nataka.
Au niachane na hiyo mitikasi.
Lakini mara nyingi inakuwa ni Tanzania bado hatujakuwa kivile, kwa sababu tunafanyana roho mbaya. Wamekuwa wasanii wengi, baadhi wanakuwa na roho mbaya sana na chuki. Unajua mtu mwingine unaweza ukambless tu kama akaamua kutoka, bless tu aende zake. Competition nyingi sio nzuri. Kwa kuwa wewe umetoka kwenye shida, basi usikumbuke shida zako. Kumbuka naye yule ulipokuwa unafanya naye kazi alikuwa na kitu ambacho alikuwa anakuingizia, naye anapata na unapata. Vitu vingine ni kubless tu brother. Yeah.
Ni kuacha mambo yaende.
Kwa hiyo Bwana Konde, kama unatusikiliza, mwachie mtoto Ibra bwana, aende zake.
Mblesi tu.
Bwana YJ, imekuwa ni ngumu kwa wasanii kupata kolabo kubwa. Umetutajia hapo kwenye EP yako ya nyimbo 8 kuna majina makubwa tupu. Unakuta mtu mwingine kushirikishwa anataka apewe pesa nyingi. Wewe kunakuwa kuna urahisi au ugumu gani kuwapata wasanii kwenye ngoma zako?
Wasanii kupata kuwatafuta kufanya nao kazi kwanza ni shida. La pili ibidi uwe mvumilivu. Leo hii nataka nifanye kazi na Chidi Benz. Nikijua matakwa ya Chidi Benz atakusumbua, atakufanya wewe ukate tamaa. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, siku ambayo naenda kufanya kazi yangu ilikuwa sina haraka. Nimemkuta msanii kaingia pale anafanya kazi yake, nikamuomba, bana, naomba unisaidie na mimi hapa nifanyie kajivesi kamoja. Basi atakwambia bana, kama naweza usiwezi. Lakini nilipata bahati, nashukuru Mungu alinisaidia my brother. Yeah.
Mabraza wao wanakunjua tu kwako.
So wanakunjua, ni bahati tukushukuru Mwenyezi Mungu.
Na kukunjua pia.
Sasa
Kwa sababu kuna wengine wanaweza kuwa ni kukunja.
Wenyewe kukunjua sio kitu chao. Wenyewe wamezaliwa kukunja tu.
Tumeona hapa msanii kama Wizzy MP ametusimulia hapa kolabo yake, yeye tuna maarifa and the way ambavyo imekuja kukamilika. Unaona, ingekuwa mimi ningeachana nayo kazi mapema sana. Anyway, game unaionaje mpaka sasa hivi?
Gemu ni kufosi na kupambana. Mimi kolabo ambayo imenisumbua ni kolabo ya Whozu.
Kwa nini?
Whozu mimi nimefanya naye kazi na nilishamlipa kabisa. Bana, nataka kiasi kadhaa. Sikupepesa macho wala nini. Nikampatia mpunga mezani.
Hizo hapo.
Haya, ingiza voko. Mimi nikampa nafasi, nikaondoka nikamwacha mwenyewe. Lakini fanya kwa uwezo wake.
Afanye anachotaka kufanya kwa uwezo wake.
Lakini huwezi kuamini, wallahi wa billahi. Hela karamba na kazi ya kufanya.
Hiyo ilikuwa ni producer nani anatakiwa afanye?
T-Touch.
Mwanao. No. Mpaka leo hiyo.
Mpaka leo hii.
Na ilikuwa ni muda gani?
Nyimbo ambayo alikuwa anafanya yeye ni ile nyimbo Naona Mazinzo, nimefanya Baba Levo na Billnass. Na pale Whozu yupo.
Ish. Kwa nini wenzake wamefanya, yeye hajafanya?
Swali zito hilo.
Kwa nini?
Iko Baba Levo, yuko Billnass.
Hao yote majina makubwa tunaheshimu kwenye game.
Yaani sasa usikie kwamba bwana kuna collab ambayo Sogi yupo, atakuwepo na Juma Nature. Daboy kagoma.
Tunakufuata ulipo. Tunakutia makofi manne ya kukukumbusha kwamba hii ni dunia tu. Na tunapita.
Unaamini kwamba alikudharau? Alikuchukulia poa? Kwamba wewe maybe underrated? Kwamba naweza nikafanya chochote na nikifanya collab na wewe naweza isifike popote pale ambapo mimi natamani kufika.
Kikubwa kwa wasanii baadhi yao 90% wana madharau. Ikiwa kama wewe umeshikwa mkono na mtu kakusaidia ukafika hapo ulipo, na mtu unafanya naye kazi anakulipa pesa unayoitaka wewe. Nataka kiasi gani? Nataka labda milioni 20, milioni 10, au nataka milioni 5, milioni 6, au nataka milioni, au nataka yaani I think kitu ulichokitaka wewe ndio kile ulichokichagua.
Unapewa hicho hicho.
Kwamba unafanya. Kama ukufanya na maana dharau. Huwezi kuamini. Akufanya kazi, kamuuliza, anaambia tutafute producer mwingine.
Alikuwa hamtaki T-Touch.
Anasema sitaki T-Touch tu tukafanya kwa Stukizi.
Zombie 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 ndani wa. Sasa mtu anataka Stukizi, wewe unampa Touch. Touch ndio Touch ni mwanao wewe.
Hapana. Mimi nimemkuta yeye pale kwa T-Touch anafanya kazi. Sio kwamba nimemkuta sehemu nyingine. Nimemkuta kwa Mr.
Touch.
T-Touch anafanya kazi. Anafanya nini?
Kazi.
Na Kaniba. Ndo anamrekodia.
Shilingi ngapi unahitaji? Kadhaa.
Na siku ambayo nafanya naye kazi mimi ni siku ambayo katoka Kenya. Mwanangu ule pale kamhesabia hela kampa.
Hakukuwa na makubaliano.
Makubaliano sasa, mtu mshapanga kila kitu, mshaelewana kila kitu, tuna makubaliano gani?
Sasa hii ni business YJ. Kwa sababu
Kwa sababu sikumpa mkataba andike au karatasi andike.
kuna kuwaga na mambo kama haya ku bounce back. Unaenda wapi sasa?
Mimi nasemaje? Njaa zikizidi sana inaleta ujinga. Sidhani kama ingeweza kuwa na disiplini angeweza kufanya vitu kama hivyo. Shida na zilimkamata akaamua rambe langu, maisha mengine baadaye.
Alafu unajua ana bebe bebe kali. Huduma ni nyingi.
Sasa huduma nyingi sawa.
Kuna mpaka Manunu. Manunu ana bajeti yake.
Sawa.
Unaweza kukuta hela yako wewe ilienda kumhudumia Manunu.
Manunu. Boy lakini
Mwe mnaangalia bana kuomba collab hizi bana. Omba collab mtu tayari ana majukumu.
Noma sana.
Manunu ana uji.
Ene tutoke huko. YJ umetuahidi kwamba kuanzia sasa hivi utarudi katika ile speed yako ya back to back.
Back to back.
Hautasafiri sana, utakuwepo hapo pambanie game.
Ndio.
Kwanza game yenyewe kwa sasa ilipo. Unadhani nini ambacho kinakosekana kwako kukuona katika wale wasanii A list kabisa top pale?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu nimejipanga na vita hii ambayo napambana nayo. Maana tuseme ni vita. Na pili, nimejitoa kwenye maisha yangu yote kusema kupambana na huu muziki Rasmi.
Rasmi.
Alafu pili, nina mawe mengi sana ambayo ukiacha hii EP nilitoa, kuna mawe mengine makali zaidi. Alafu pia na kolabo nyingi za nje ya Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo nimejipanga vizuri.
Nje ya Tanzania, nje ya Tanzania tunaigusia wapi hapo?
Nigeria.
Nigeria.
Nigeria. Ilifanya kazi nzuri sana. Yeah.
Nigeria.
Yeah.
Mbali na Nigeria?
Bado sijafika sehemu nyingine.
Ni
Sijavuka, ni hapa hapa. Yeah.
Okay. Mazima.
Tunaendelea. Au
Tuendelee, tuendelee. Tuendelee.
Sawa. Uone pia nilikuwa nakutania hapo mwanzoni kwamba una urafiki mkubwa sana na T-Touch.
Yeah.
Auone sasa nimesikia na Bob Maneke kwenye ngoma zako kadhaa.
Au ni Maneke tu studio ila ni nini? Natamani kujua, hauoni kufanya kazi na producer mmoja kwa nyimbo zikiwa zimfululizo, hata ladha yako itabaki kuwa hiyo hiyo, itabadilika badilika kama mziki ambavyo unahitajika kwa sasa?
Nikutoe hofu tu. Mimi nafanya kazi na mtu yoyote, sio Mr. T-Touch peke yake. Mr. T-Touch ni brother, atazidi kuwa brother, na wengine nao wanafanya nao kazi kupata nafasi. So siwezi kurekodi sehemu moja kwa sababu umezoea kusikia labda waje katoa nyimbo mpya basi iko T-Touch. Hapana, nyimbo nyingine nimefanya Mr. T-Touch hayupo. Yeah.
Okay, umezungumzia hapo kuwa tayari na vita na nini na nini na nini za muziki. Unatumia njia gani kuweza kupambana na hizo vita za muziki?
Tatumia kinga.
Kinga gani? Kondomu au?
Au kuna mganga umeshamuibua? Ndio kinga. Siku hizi watu wengine kinga zetu sisi ni Mungu.
Kinga gani?
Kinga, mtu akiambiwa kinga na anaelekea kwenye mpira sasa.
Tatumia kinga nzuri tu kwa sababu
Utapambanaje?
Tutapambana vilivyo. Yaani nimeshajiseti vizuri, nimeshajiweka sawa kwamba na grupu langu hili kazi yake kupambana hivi, grupu langu hili kazi yake kupambana hapa. Na huyu mganga wangu kazi yake kukaa chini tu kupiga kitabu.
Na mganga yumo.
Yupo.
Kwa nini mganga? Kwamba game ina ushirikina?
Hiyo unajua wewe, lakini mimi napambana kwa ajili ya nafsi yangu na mambo na kazi zangu. Unajua kila sehemu lazima ujipange. Hujui pale kuko vipi.
Ulishawahi kuamini kwamba unaweza ukarogwa yani kwa sababu ya muziki?
Ndio.
Iliwahi kutokea ukapata shida kwa sababu hiyo?
Ndio.
Ilikuwaje?
Kuna kipindi nilikuwa natoa back to back kama nilivyokuambia Mr.
Sogi.
Nilikuwa natoa back to back lakini nilirogwa.
Ukarogwa.
Nikawa muziki siutaki hata kusikia.
Aya, mpo unaijua hiyo? Haijui huyu.
Ilikuwa chini ya kapeti kwa sababu sikutaka iwe kila mtu ajue. Yaani hii ndio exclusive yako ya kupata leo.
Amenipa content bwana. Kanipa content wa YJ. Kwamba YJ aliwahi kurogwa kwenye muziki, kisa alikuwa anakuja juu back to back zinaenda za kama kawaida.
Ndio.
Watu wakamroga, jamaa akawa hataki tena kuhusikia muziki.
Muziki nilikuwa naona kama kituo cha polisi. Babu, mtu akipiga muziki ninakuwa napata mawenge. Natetemeka kama vile mgonjwa wa baridi, yani umewekwa kwenye barafu.
Nani alikunasua hiyo? Nani alikunasua?
Mzee wangu mmoja.
Yeye ndo alikwambia kwamba bana roga kwa sababu ya hii?
Hapana. Yaani nilipelekwa. Baada ya kupelekwa huko mapangoni huko. Nyumbani huko. Baada ya kufika kule akasema kwamba wenzake hawa wasanii speed imekuwa kali, wanamdropisha kidogo, wanamshusha, yani wanamshusha. Babu, usisikie uchawi upo, usiombe ukafanyiwa kitendo hicho. Upo, ogopa baba. Mungu yupo. Na Mungu naye kila mtu anamsaidia. Anaweza akanisaidia mimi ili nikuroge wewe tu. Unaelewa? Uchawi upo. Babu, nilikuwa naona kama mtu mwenye degedege, unajua degedege? Yaani mtu anatetemeka mwenyewe tu. Macho yote huku ya huku nenda huku na huku nenda huku.
Mtu akiongeza sauti kidogo ya redio,
Baba wewe, utafikiri wewe unacheza dance.
Kama generator.
Babu, mimi nakwambia ukweli, usifanye masiara.
Nakuelewa, nakuelewa.
Bado hujanielewa kwa sababu havija kukuta.
Nakuelewa, nakuelewa.
Ogopa babu, uchawi upo. Na wasanii wachawi kweli kweli,
Daboy.
Wasanii.
wachawi kweli kweli.
Unanitisha sana, nilikuwa nataka niimbe ujue.
Imba baba, ingia.
Daboy. Atupeleke kwa huyo mganga. Inawezekana na sisi kuna mtu anaturoga hatari kabisa.
Kwa nini mbwa? Kwa nini unasema hivyo?
Nimeogopa mimi.
Ukweli mimi sisemi uongo, sisemi uongo.
Unajua wenyewe ikazungumza kwa kusisitiza, ni msisitizo.
Yeah.
Yaani unasikia mpaka kwenye vitabu vya Qur'ani vimeandika uchawi upo. Wewe nani unakataa? Hebu niambie.
Ai. Bwana, sasa huyu mtu si ndio OJ na sisi tumtumie turoge, tukitoa ngoma ikakae pale namba 1 miaka 10.
DJ unasemaje, unamjua mganga?
Wewe sema tu hapo, sema hapo kwenye speaker jamani. Mimi siamini vitu hivyo, mwenye uwezo anifanye afu utasikia.
Hapana, hapana, hapana. Jamani hapana. Sisi sio msimamo.
Bwana tumeshachukua da, unajua kachelewa YJ eh. Tushachukua dakika 5 nyingine za ziada.
Yeah.
Mimi natamani YJ tuambie unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii pia na YouTube channel yako. Lakini vile vile ongea na mashabiki ambao walikuwa na kusupport mpaka ulipoenda kukaa kimya, una nini cha kueleza?
Mimi naombeni kwanza munisame kwa kukaa kimya, afu pili nawapenda sana. Tatu, kazi zipo nyingi sana ambao Mwenyezi Mungu akitupa pumzi na afya njema tutaanza kutoa. Kazi ya kwanza inatoka kesho kutwa ambayo amenishirikisha brother Mr. Dully Sex ambao anachia nyimbo yake mpya. Nadhani siku mbili hizi ataachia. Ataachia video, nyimbo inaenda mjini, alafu mimi nafuata ngoma zangu.
Tunaondoka. Watu wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
YJ Kiboko, ukiingia Instagram, ukiingia TikTok, ukiingia Facebook, yote YJ Kiboko. Ukiingia kwenye YouTube channel yangu YJ Kiboko.